Kiswahili sasa kimetambulika kwamba ni mmojawapo ya lugha ambazo zina uwezo wa kubadilisha mambo ulimwenguni. Kwa hivyo tuna furaha sana. Mimi kama mwandishi ninapoandikia Kiswahili, najua kwamba kwa jambo hili kutokea, kwamba kimetambuliwa, wasomaji wa vitabu vyangu wataongezeka, na kwa idadi hiyo ya wasomaji kuongezeka, napata moyo wa kuandika. Kwa hiyo ni muhimu sana. Soko limepanuka. Soko la vitabu limepanuka, hasa kwa wanafunzi, maanake ndilo soko letu kubwa, na hata watu wengine wanasoma, lakini hasa wanafunzi wa shule za msingi, wanafunzi wa sekondari, wanafunzi wa vyuoni vikuu, wanasoma Kiswahili sana. Kwa kuwa Kiswahili ni somo la lazima, na pamoja na hilo ni kwamba Kiswahili nacho kimeendelea kuwa na watumizi wengi hapa nchini na sasa na kwingineko ulimwenguni. Afrika Mashariki basi Kiswahili kimepanuka, kimefika Rwanda, kimefika Burundi na kiko Tanzania ni nyumbani, na sasa na Sudani ya Kusini pia. Kwa hivyo Kiswahili na kinazidi, kiko Afrika Kusini wanakifunza madarasani. Kwa hiyo Kiswahili kimepanuka kwa hakika, kimepanuka sana matumizi yake, watumiaji ni wengi, idadi imeongezeka. Na kwa hivyo ni furaha yetu kuona kwamba tunaadhimisha siku ya Kiswahili ulimwenguni. Kiswahili ambacho tunasema ndicho sanifu pia, ambacho kinafaa kutumika kwenye maandishi, ofisini. Maanake ni rasmi kwa kuwa ilisanifishwa, Kiswahili kilichosanifishwa. Na hicho cha kusanifishwa kinatumika kwenye maandishi, vitabu, kamusi, ofisini, shule, kufunzia. Maanake ili kuwe na usawa katika mambo ya uandishi, katika mambo ya ufunzaji. Maanake hatuwezi kufunza lahaja za Kiswahili darasani. Lakini nazo lahaja zipo na ni nzuri tu kwa kuwa ni lugha za kikundi cha watu fulani, na ni lahaja za Kiswahili ziko nyingi. Katika historia ya Kiswahili inakadiriwa zinafika 14. Kwa mfano ukienda Mombasa utapata Kimvita, ukienda Lamu kuna Kiamu, hapo hapo Mombasa kuna Kivumba, kuna Kiunguja ambacho ndicho Kiswahili kilichotumika ama lahaja iliyotumika kama msingi wa usanifishaji. Kwa hiyo rasmi Kiswahili kipo ambacho ndicho hicho tunachosema sanifu, na si kwamba lahaja ni mbaya, ni kwamba tulihitaji kuwe na lugha moja ambayo itakuwa sawa. Huwezi kuandika kitabu hiki kwa Kiunguja, hiki chengine kwa Kivumba, hiki chengine kwa Kiamu, utamchanganya yule msomaji. Nilianza kuandika kitabu changu cha kwanza, kilichapishwa mwaka 2009 kwa hadithi ya watoto. Inaitwa Vituko vya Sungura. Vituko vya Sungura ni hadithi ambayo ni hadithi shairi, na kuanzia hapo sikuacha kuandika. Hata sasa nafikiri ninavyozungumza kuna pengine zaidi ya vitabu 60 madukani ambavyo unaweza kununua, ambavyo nimeviandika vingine mimi mwenyewe na vingine nimeviandika kwa ubia na wenzangu. Nimependa sana kuandikia hadhira ya watoto. Maanake watoto pia, maanake ukitaka, napenda sana kufanya jambo ambalo litawafikia watu wengi ama na litaathiri kizazi. Na ukitaka kufanya hivyo, kama unataka kwa mfano kupanda mbegu nzuri ya kimaadili, mbegu hiyo itanawiri vizuri zaidi ukiipanda kwa mtoto mdogo, maanake atakuwa nayo. Na watoto ukitaka jamii, ukitaka kubadilisha jamii, lazima ubadilishe mtoto kwanza. Kwa hivyo napenda sana kuandikia watoto kwa sababu ninajua hilo linawezekana. Wakati walipokuwa wanakuwa hawa wanangu, nikiandika alikuwa anakuja ananiuliza, mama unafanya nini? Namwambia, nafanya kazi ya mwalimu. Maanake mimi ni mwalimu. Sasa maanake ukianza kumuelezea naandika sasa hawezi kuelewa. Ananiambia pia mimi nitaketi nifanye kazi ya mwalimu. Anakuja anachungulia.
Anasoma, anaona pengine ni hadithi, ananiambia umeandika hadithi, umemwandikia mwalimu hadithi. Namwambia eh. Sasa pia mimi nitamwandikia mwalimu wa kwangu hadithi. Kwa hivyo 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 polepole, lakini yeye mwenyewe pia anapenda kuandika sana. Ukitaka kuwa mwandishi, lazima uwe karibu na waandishi. Na lazima pia usome kazi za wenzako waliokutangulia, usome kazi za waandishi wenzako, ili ujue wanaandika vipi. Ili na wewe, manake hutavumbua jambo jipya. Kazi zimekuwa zikiandikwa, watu wamekuwa wakiandika vitabu.